Msanii Otile Brown ameibua gumzo mtandaoni baada ya kumshambulia mwanamuziki Bien kufuatia kile alichokiona kama kejeli kuhusiana na kujiuzulu kwa meneja wake Mumbi Maina. Kupitia Insta story yake, Otile Brown alionekana kughadhabika baada ya Bien kuposti habari za kujiuzulu kwa meneja wake huku akiweka wimbo wake mpya kwa jina la All My Enemies Are Suffering. Sasa Otile Brown alimtaja Bien kama mnafiki mwenye kujifanya anayeishi kwa kiki, na pia Otile alimkejeli Bien kwa kuwa anajifanya international, huku akisema kwamba Bien hana chochote, na pia akadai kwamba Watanzania na Wakenya wanamkubali Bien kwa huruma na si kwa kipaji. Sasa hili bifu wewe unalionaje? Na kwingineko ni kwamba msanii tajika na mkurugenzi wa lebo ya Konde Gang namkusudia Harmonize ametikisa tena mtandao wa kijamii. Hii ni baada ya kutangaza rasmi ujio wa album yake mpya inayokwenda kwa jina la 31 album. Sasa kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, Harmonize ameshangaza wengi na kuwapa hamasa mashabiki zake kwa kuashiria kwamba album hiyo itakuwa ya ladha tofauti na yenye ubora wa hali ya juu, tena itashinda tuzo za Grammy. Katika albamu hiyo, Harmonize ameonyesha uwezo mkubwa wa kuvuka mipaka ya kimziki na kushirikiana na wasanii wakubwa wa kimataifa wakiwemo Abigail Chams, Mohamed Ramadhan, wengine pia wanamuita Mr. One na wengine wengi ambao Harmonize hajawatangaza. Album 31 ni mradi wa kipekee unaoashiria umri wake, nguvu mpya na hata ukurasa mpya wa safari yake ya kimziki. Na amedokeza kuwa mashabiki watarajia mchanganyiko wa midundo ya kimataifa, vionjo vya Kiafrika na hata ujumbe mzito unaogusa maisha halisi ya kila siku. Je, hii albamu mpya ya Harmonize unaipatia asilimia ngapi? Na hivi je, hii beef ya Otile Brown na Bien, wewe kama wewe unaoshauri nini?